Umbali wa kilomita 797 kutoka Dar es Salaam hadi Tunduru kupitia Lindi, timu ya Clouds TV inafika wilayani hapo kwa ajili ya kufuatilia hali ya mtoto Shukuru Kisonga anayeteseka usiku na mchana kwa maradhi tatanishi mwilini mwake. Kuifikia nyumba ya kina Shukuru haikuwa rahisi, na wakati mwingine tulilazimika kutembea kwa miguu. Baada ya mwendo mrefu, timu ya Clouds TV inafika nyumbani kwa kina Shukuru na kumkuta katika hali hii. Ni maumivu makali Shukuru anayapata. Mama yake mzazi Mwanaidi Mtenje anafunga kanga tumboni na kuelezea tatizo la Shukuru lilivyoanza.
Ilipokaanza ile homa ilikuwa imeanza mpaka malaria, mtoto yani anakuwa ni hali ngumu sana. Nimejaribu kutembea mahospitalini kufanya nini, ikashinda mpaka nilipokuwa nimeenda Mbesa. Mbesa nimekaa muda wa miezi 6 kwa ajili ya huduma ya mtoto.
Unaweza ukaona Shukuru analia ukahisi anadeka. La hasha. Shukuru anapitia maumivu makali yanayomfanya muda wote atiririshe machozi.
Nafikia mahara mpaka kichwa kinavimba, akitaja mkono, mikono inavimba, akitaja kifua, kifua kinavimba. Ulaya alipokaenda baada ya kupata ile kipimo, akasema huenda ni kansa za nyama ya ndani.
Mama yake Shukuru ametembea maeneo mbalimbali kutatua ahueni ya mwanae.
Tumefika mpaka Msumbiji. Nimewahi kulala mapolini karibu mara 3. Siku na mchana natembea, lakini kutafuta uwe na mtoto, kutafuta uzima wa mwanangu. Panginepo nitaishi naye. Nikafika Msumbiji, nikatoka nikafika Maputo, nikatoka nikafika Malawi, lakini bado hali ya mtoto ikawa ni ngumu.
Huu ni mwanzo tu wa simulizi hii ya kusikitisha inayohusu maumivu makali anayopata mwanafunzi huyu Shukuru Kisonga, huku shilingi milioni 3 zikihitajika ili aweze kupona tatizo linalomsumbua. Usikose mwendelezo wa taarifa hii hapo kesho.